Globalization is not only technology, but is accepting the new knowledges.
Bali ni kukubali maarifa mapya, kukubali maarifa mapya yanayomsaidia mtu huyo kumjua Mungu.
Accepting the new knowledges that will help that person To understand God.
Maana tunapozungumzia habari ya utandawazi, ni vizuri ukaelewa kwamba hata ulimwengu wa pili, kwa maana ya ulimwengu wa shetani, na wao kwenye utendaji kazi wao wanatumia utandawazi.
As we talk about globalization, it's better that we understand that even the second world, which means the devil is themselves, as they work for themselves, They use globalization.
Kama mcha Mungu, usipozijua zile mbinu wanazozitumia hasa za kisasa, ni vigumu sana kushindana nao.
As the one who fear God, if you don't know those methods which they are using, especially the modernized, it's too hard To contend with them.
Amen.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro, ile sura ya pili, ile sura ya pili, nisomee kuanzia mstari wa kwanza na wa pili.
That book of Second Peter, Second Peter, chapter 2, chapter 2, Reading from the first verse.
Mstari ule wa kwanza, mstari ule wa kwanza na mstari wa pili.
The first verse And second verse.
Waraka wa pili wa Petro
Second Peter
sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Kama maiki inaweza kumfikia huyo mtu, msomaji mfikie.
Biblia inasema, lakini tuliondokea manabii wa uongo,
Biblia inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo
Come about the false prophets
katika wale